So guys, mi kuna kitu ambacho kimenishtua, lakini nimesema kwamba acha niachie hino video hapa alafu tuzungumze tuko pamoja. Tizama hino video kwa makini.
Malcolm, Ambia watu wachana ukwela.
Hello. No.
Ukwela Ukwela naye lazima alewe ukwela.
Ajibambe. She's still young, my love. Maybe because you kissed my girlfriend, kiss me too though.
Kwa mchaina ni wapi?
Eh, nimemkiss.
Yeah.
Sawa.
Hapo sasa. So, ukwela lazima akunywe, ukwela lazima ajibambe.
Ukwela lazima.
Ah, ukwela lazima tu spoil.
Malcolm, Malcolm, please, nitetee, Malcolm nitetee.
Ni wapi? Ni hapo nyuma?
No.
Malcolm bana.
So I'm very much sure 100% ya kwamba watu wengine watasema ya kwamba KG, hilo ni jambo la kawaida sana, sio jambo la kwamba uje hapa tuje tuliongelelea, kwa sababu it's like a normal thing sahii nchini Kenya ya kwamba mapenzi yamekuwa focused kwa different sex, nitasema in a way that kwa sasa ili pale ambapo tumefikia, unapata mwanamke anaona ni bora zaidi kudate mwanamke mwenzake kuliko kudate mwanamme ambaye labda ndo atamtimizia zile haja zake ambazo tunajua ni za kawaida. Lakini kwa sasa hali ambayo imefikia imekuwa sasa mapenzi ni baina ya mwanamme na mwanamme na baina ya mwanamke na mwanamke, na hichi ndio kitu ambacho kinaonekana. So mshangao wangu mkubwa sio huo, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo kwa sasa dunia ya leo inapaswa tu ukashifu, lakini usishangae tena, kwa sababu imekuwa vitu vya yani, imekuwa vitu viendelea mpaka maskini imekuwa kama kawaida vile. Lakini sasa cha maajabu ambacho kimenifanya nije hapa tuweze kuzungumzia ni kuhusiana na hawa wadada. Hawa wadada ni wadada ambao wanafahamika vizuri sana nchini Kenya, wanajulikana vizuri sana na kujulikana kwao bana, ili trend wakati video ya huyu mmoja wapo ambapo alikuja kwenye mtandao wa kijamii akawa yalia na kutafuta msaada mpaka ikafikia point watu wakawa wanataka kumchangia pesa ili aweze kumsaidia, kwa sababu alikuwa yasema kwamba ameonewa kwa kubakwa ama ameonewa kwa kupigwa video na video zake zikarushwa zikisambazwa akionekana uchi wake, kwa sababu ya kwamba alienda akaleweshwa na wanaume ambao walikuwa wametoka Amerika pasi kupenda kwake, na mwisho wa siku akalazimishwa kufanya ngono na watu watatu, ambapo yeye mwenyewe according to him, according to her sorry, amesema kwamba alikataa kufanya hicho kitendo, na akaulizwa na miaka mingapi, lakini akasema kwamba ako na 21 years old, yani yeye ako na miaka 21 peke yake. Lakini sasa cha maajabu ni kwamba after hapo tulisikia raha baadhi yetu ambao tuliweza kumwona ameweza kuchukuliwa na yule mmoja pasta ambaye anajulikana, mhubiri ambaye ni mashuhuri sana nchini Kenya, ambapo aliweza kumchukua na kusema kwamba atafanya naye kazi, na hata ile siku akamkabidhi 50,000 mkononi na kumwambia kwamba hii chukua, utajisaidia masuala mazima, utajisaidia na mtoto wako masuala ya school fees, kwa sababu amesema kwamba yule ambaye alikuwa akimsponsor masuala ya school fees amekataa baada ya kwamba ile video yake ya uchi imeweza kusambaa mtandaoni. So pastor ambaye ni Pastor Kanyari huyu akaweza kumsaidia na 50,000, 50,000 Kenyan shilling, akampea akamwambia kwamba chukua hizi utazianzishia maisha in a way that utapeleka mtoto school fees na hizi nyingine utajilipia rent, na mimi nitakuongezea pesa nyingine baadaye, ili mradi uweze kuanza biashara zako ujikimu bila kutegemea mwanamume. Of which wengi tulisikia raha tukaona kwamba yes, Kanyari kiukweli kabisa anafanya kazi nzuri na anajali wanawake mpaka wale ambao wamedhalilishwa, yeye ataka kuwaregesha tena kwa Mwenyezi Mungu, ambapo aliweza kumchukua huyu mwanadada na kumpeleka mpaka kanisani kwake, na akawa anaabudu na yeye na kufanya biashara za kanisani na yeye, na akawa anafanya kila kitu tukiona kwa parawanja akifanya kazi kanisani, mpaka kuna baadhi ya anointing oil ambayo ilikuwa ikisambazwa kanisani kwa Kanyari, ambao msichana pia alionekana akichukua ile anointing oil pia naye vile vile akiwa anoint wale ambao ni wale ambao wanaenda kwenye ile kanisa. Lakini cha maajabu ni kwamba we thought, tulidhani ya kwamba hizi skendo zitaacha ama zitaishia kule, lakini mwisho wa siku sasa it's worse, yani from bad to worse, yani kutoka pabaya mpaka sahii kumechafuka kabisa. Tulijua ni mlevi, hiyo la ulevi tulijua, la yeye kwenda kwa wanaume tofauti tofauti tulijua, lakini hili la ngono ya ama ishara ya ngono baina ya mwanamke na mwanamke ni kitu ambacho tulikuwa hatukijui na ni kitu ambacho kimetushtua wengi kumuona yeye, hususan mtu ambaye tunajua ni church girl kwa sasa, mtu ambaye tunajua ni mtu ambaye anatoa mawaidha kanisani, mtu ambaye tunajua kwamba anatoa blessings kanisani, mtu ambaye tunajua kwamba ni rafiki wa mhubiri kanisani, tena mhubiri ambaye anafahamika zaidi nchini Kenya. Tumemwona anafanya vituko kama hivi. Kikweli kabisa ni kitu cha kushangaza na kitu ambacho Hatukutarajia wengi kuona kama hivi, lakini sasa tunasema kwamba it is what it is because we have nothing to do. Na yeye mwenyewe amejiamulia hii maisha yake. She is over 18 years old. She knows whatever she's doing. She can make on her own decision. She can judge on herself whatever this is right and this is not right. She can choose the best friend to be with. Anajua kabisa huyu ni rafiki mwema na huyu si rafiki mwema, na ni kama amemdhalilisha yule ambaye ni mhubiri, kwa sababu sasa hii ni kudhalilisha yule ambaye ni mhubiri ambaye alikuwa akimwaminishia kwamba amekuja kwenye hilo kanisa, sasa amechange, she's gonna be a new person, she won't be a different person from whatever you guys knew before, ambaye watu walikuwa wakimuita kwamba yeye amekuwa kama.
Dadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita Paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Niliona naendelea kumuombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado anakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni, rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6,000 ya manguo. One.
So hii kitu haikutupata vizuri wengi, hii kitu imekuwa kama mshangao kwa wengi, si kwa wengi yani, kwa sababu mimi mwenyewe nimeiona video nikaona nipuuze, nisilete hapa, isiwe mada ama isiwe jambo la kwamba tunaweza tukaliongelelea, lakini nikahisi ya kwamba ni kitu kizuri ambacho tunapaswa tukiongelelee, kwa sababu there are some churches I think you guys need to avoid, churches like this. Unajua sasa shida, mi I do understand, naamini na niko na uhakika kwamba haimaanishi wale wote ambao wanajifanya walokole ya kwamba they are right, ama wale ambao wanajifanya kwamba wameshika dini sana they are doing the correct thing. Kitu ambacho naamini ni kwamba hata endapo kuna uchafu fulani ambao unafanyika kwako, lakini wewe umejiona kwamba wewe ni kioo cha jamii, umejiona kwamba wewe ni mtu ambaye unaenda kanisani kushikana na mhubiri, unaenda msikitini, ushaona, there are some things you need to hide for sure. There are some, of course, hata, even if you hide, hata ukificha, Mwenyezi Mungu hawezi mficha, lakini ni bora mara 50, mara 100, mara 1000 vile vitu vyako usivionyeshe kwa dunia, wasione kile kitu unachokifanya, ndio uje uombe msamaha wewe na Mwenyezi Mungu wako, ama uje ujutie wewe, umjutie, ujutie kwa nini umefanya vile peke yako. Lakini mwisho wa siku things like this, considering that huyu ako na mtoto mchanga, ako na mtoto mdogo, mtoto atakuwa, vitu vya media havisauliki, vitakuwa yapo hapo mpaka hata ukifa leo, hata wafe leo, hivi vitu vitaendelea kuwa pale. Alafu sasa unashikana na rafiki ambaye ni mtu ambaye amejiconfessisha kwa dunia. She has already confessed the world that yeye ni lesbian, yeye hashiriki tendo la ngoa baina la mwanamume na mwanamke, yeye anataka mwanamke mwenzake ndio aweze kushiriki tendo la ndoa. So ni kitu ambacho hakipaswi kuwa kama mfano bora kwa jamii na kinapaswa kukashifiwa kwa ukubwa zaidi kabisa.